Kwa eneo la Mwanakwerekwe hapa, kama hali unavyoiona, imetokea ajali mbaya sana. Ile gari kubwa unaloliona hapo imemgonga mpanda Vespa. Mpanda Vespa ameshachukuliwa, lakini hivi ninavyokuambia watu wanapapatua Vespa ambayo iko kwenye mfungo wa hiyo gari. Kiukweli ni hali ya kusikitisha sana. Watu walioko hapa wamepata mahuzuni, majonzi makubwa. Hali ya watu ndo kama tunavyoiona, Vespa imetoka ikiwa imesagwa, iko nyanga nyanga. Kama unavyoona hapa kuna gari la fire, umati wa watu ni mkubwa. Kama tunavyojionea hali halisi, wallahi ndugu yetu huyu siku ya Ijumaa leo hali iliyomkuta ndo kama hii. Hebu kidogo nione, hebu kidogo nione. Hebu kidogo nione Vespa hii hapa, namba yake kama unavyoiona hapo.
Hebu tuondokeni basi kwanza.
Namba ya Vespa hii hapa, na hali ya Vespa ndo kama tunavyoiona hapa. Kwa hiyo tuko katika eneo la tukio, askari wa kupima hapa tayari wameshafika.
Yule madadi yuko.
Kikweli ni hali inaumiza sana, nasikitisha kweli. Kamanda Samani, imesajiliwa kwa jina gani?
Madadi. Madadi.
Hebu
Njoo tuchukue.
kamanda Samani, imesajiliwa kwa namba gani? Kwa jina gani? Usajili wa Vespa.
Ngoja kwanza.
Tunataka tujue, tutoe taarifa kwa ndugu na jamaa. Hii Vespa imesajiliwa kwa jina la Dachi.
Yule kishapigwa ile simu yake inapigwa kule, wataomba nenda kule.
Kwa jina la Dachi, na namba ya Vespa hii hapa kama tunavyoiona.
Ajira.
Imekuwa chini ya mvungu kabisa. Da.